Wasichana wengi kutoka mitaa ya mabanda hujipata pabaya baada ya kubakwa na kukosa usaidizi. Tulinena na baadhi yao waliopata nafasi kutueleza jinsi walivyosaidika eneo la Shauri Moyo. Cecilia Lubanga na maelezo zaidi.
Ni zaidi ya wasichana 100 ambao wamewasili hapa leo hii kujifunza jinsi ya kuepuka dhulma za kimapenzi. Baadhi yao wakiwa wasichana ambao tayari wamedhulumiwa na hata kupelekea wengine wao kuwa wazazi wakiwa wachanga. Wasichana hao wakiwa katika umri wa miaka 14 na 18. Leo hii ikiwa siku ambayo wanaienzi, kwani wao hujiburudisha na kuzungumza bila uoga wowote, kwa kuwa mandhari haya yamewapea fursa ya kuwa huru. Tunapatana naye Mariam ambalo si jina lake halisi, akiwa amewasili hapa kupata mafunzo kando na kutafuta imani, kwani lililompata miaka 4 iliyopita bado humkwaza moyoni.
Tangu nizaliwe niliishi na mamangu just for 3 years, tena akaniacha nikaishi na shosho yangu, nika grow up. After 10 years ndio alicome back, kucome back nikakuja kuishi na yeye Nairobi. Kuja kuishi na yeye Nairobi, nilikuwa na stepdad, nikamkuta kuna stepdad because my dad alikufa 2007, tukaishi na yeye like one year. Reaction zikaanza kuchange. Mamangu ndio alikuwa ananiambia reaction ya stepdad wangu imeanza kuchange, anasema yeye hakunipenda mamangu na watoto wake. Yani Kenya alikuwa anamaanisha mimi na brother yangu sisi si watoto wake. Yeye alipenda mamangu na my two sisters wenye amezaa na mamangu. Mamangu anasema anataka kuishi na mimi but stepdad anakataa. So after hapo mamangu akaachana na job, ana kazi, akatafuta kazi ingine hapo ya kuosha ploti, like ana react kwa caretaker. So kwenda kwa hiyo ploti juu babangu hakuwa anataka mamangu afanyange kazi, anataka like akuwe house mother, na mamangu hapendi, anapenda job. So yeye akaniambia niende every Wednesday na Saturday nikifunga shule namsaidia kuwa. Ilikuwanga November 10, 2018. Mamangu akanituma niende nimuoshe kama kawaida, nikaenda kumuoshea, nikachota hizo maji nikapeleka upstairs, nikamwambia hakuna kifagio, akaniambia niende kwake chini ya kiti. Sasa mimi juu mi venye nilikuwa namuona sikuwa na suspect akuwe mtu mwenye alinifanyia hivyo. Mi nilikuwa namuona ni innocent, then yeye ni police officer, anajua rules za Kenya ni gani, hawezi mwacha huko juu ya ghorofa kiota jua. So mi kutoka chini ya kiti naona mguu ya mtu hapo, nashangaa mtu nimemwacha huko juu, amefika juu huku chini. Sa ai nikasimama, kusimama akanitolea gun huku kwa kiuno nyuma, akanipoint nayo hapa kwa forehead, akaanza kuniambia ati unajua ukienda kuambia mamako nitakuua na ni mamako.
Udhaifu wake ukitiwa donda sugu hadi kumgeuza kuwa mzazi katika umri wake mchanga.
Akanitoa hapo akanirusha kwa kitanda, akanitoa nguo. Skati yangu alitoa tu vizuri, lakini panti yangu aliraruanga hivi akatupa huko, then akanirape. After kunirape akaniambia, "I'm done with my shit, unaweza jitoa hapo ukijisikia," na ameniacha hapo katikati ya bed.
Unyama uliokiuka mipaka, labda niite ushetani. Niliguswa na simulizi yake iliyonivunja moyo. Ingawa miaka imepita tangu kitendo hicho cha unyama, kumbukumbu imesalia katika nafsi yake.
Kwa Makadara Law Court DNA bado ikatoka negative. Sasa mi nikasema DNA inatokaje negative? Like mi sielewi hii kesi venye mnanipeleka. Hawakuniambia kitu, wakanyamaza. Wakaniambia tutafanya tu DNA nyingine, wewe usijali. Nikasema tu sawa. So wakakuja tukafanya tena DNA nyingine ya tatu, nikasikia tu bado ni negative, lakini hao madisia wenyewe hawakuniambia. Ni huyo mama mwenye anatutekea kwa shelter ndiye ananiambia.
Some of the cases, not all of them have been successful. Have been successful. We have success stories and also others that we are really struggling because of witnesses and all those, because especially defilement cases that have been done by stepfathers and people in the same family, or a family member, you find that most of them tend to want to cover up the family member. So Either the mother will be compromised, the parent will be compromised, then they don't want to now produce witnesses in court and all that. That prolongs the case. And also change of statements. When the child is not rescued immediately, you'll find that the parents or the relatives will try to manipulate the whole story. So when the kind of statement that the police has, the statement that we have and the statement that will be given in court will be totally different. So in such cases, you'll find that it's a bit difficult for us to move smoothly.
Hata hivyo, kituo cha usalama cha wasichana cha Maisha kinajitahidi katika kuwasaidia wasichana waliopitia dhuluma za kimapenzi akiwemo Mariam, wasichana wa umri kati ya miaka 8 na 18.
We give them food, clothing, make sure they have a clean place to sleep, a clean change of clothes. We also do counseling, so we ensure that they see a counselor just for trauma therapy and healing, and that's done twice a week. So the girls we've had sharing their stories have been with us. One of them has been with us now. This is the fourth year, and her case is in court. So it has taken longer than we had expected because we thought that by this time justice would have been served. But then, I don't know, I think it's just our judicial processes that take long to deliver this justice to these girls.
Kwa sasa amesalia kutegemea matumaini kuwa ipo siku haki itatendeka na aliyemdhulumu atatiwa mbaroni, huku akiendelea kumlea mwanawe aliyepewa kwa lazima. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.